Nje au kutoka ndani kuvuruga amani, awe amesoma hajasoma, huyo tumuogope kama ukoma. Kama unanielewa piga makofi. Usipopiga makofi wewe ndio mchawi wa ibada hii. Na hao ndio tunawatafuta tuwang'oe kwa jina la Yesu. Amani ndio kila kitu. Usione mimi nasimama hapa nahubiri na natamba hivi, ni kwa sababu ya amani. Usifanye mchezo kuhusu amani. Unajua kuna watu ni mahodari wa kuongea. Wanaongea bila utaratibu, bila mpangilio. Kulaumulaumu tu. Wewe. Na wakati mwingine wafuatilieni sana hao watu wanaosema sema sana. Wafuatilieni mjue ni wa namna gani hao. Inawezekana wamezaliwa juzi. Sasa sisi wakati mimi nilikuwa bado kijana mdogo, lakini mwaka wa 78 vita vinapigana, mimi nilikuwa kijana mdogo. Kwa hiyo nilikuwa na kaka zangu walienda vitani, kaka zangu mimi, kaka zangu, wajomba zangu walienda vitani. Siku amekuja kaka yangu mimi, amekuja kutoka vitani, vita vya Kagera, nywele utafikiri shetani. Ana muda wa kunyoa. Unaenda saluni kwa sababu ya amani wewe. Wewe unaweza kujipodoa huko amani hamna. Unaweza ukajipodoa, unaenda nifanyie scrub. Watakuscrub namna gani? Kama hakuna amani. Wewe unasikia tu ti pu. Chawa, yule hapo anasema alikuja na chawa kichwani, chawa. Hana muda wa kunyoa, hana muda wa kutafuta Imperial, hana muda wa kutafuta sabuni, hana muda wa kutafuta perfume, ni kukimbizana vita. Ndio maana lazima muwe watulivu wa Tanzania, nawaambia. Haya maneno yangu mnaona kama mimi najipendekeza, lakini sijipendekezi, nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Anayesifu mvua, anayesifu mvua. Baada ya vita tulikuwa na maisha magumu sana, kwa sababu serikali ilitumia hela nyingi kwa ajili ya kupambana na Nduli Idi Amin. Maisha magumu mpaka kaniki tulivaa. Tulivaa kaniki ambayo wengine hapa kaniki hamwijui. Mnajua kaniki nyie? Tunaita ulimi wa ng'ombe, hii mnaita nyinyi magadi. Ulimi wa ng'ombe tulikuwa tunapata kwa kaya, tunapata kwa kaya. Mpaka sukari kwa kaya. Hiyo yote ilichangiwa na vita vya Kagera. Pesa nyingi zilitumika kwa ajili ya kuhakikisha tunashinda vita. Kwa hiyo wewe unaposikia tu mtu mwingine analeta chokochoko, huyo mkimbie.
Tena mkemee. Mkemee kabisa.
Tuko pamoja? Mnanielewa? Naongea kama kiongozi wa dini. Sema amen. Sema amen. Na kama uelewi vizuri juu ya nafasi yangu kama kiongozi wa dini, soma Biblia. Makuhani walikuwa wanafanya nini? Hata wafalme walikuwa wanaenda kwa makuhani. Soma Biblia vizuri. Nakwambia ni muhimu sana kuelewa kwamba nchi yetu tunahitaji kuiweka vizuri katika amani.
Haleluya. Haleluya.
Na usituletelee chokochoko za kidini kidini hapo, unatuletea chokochoko za kidini. Sijui, hivi na Tuache hivi. Tena sasa hivi tuna kitu kinaitwa Jumuiya ya Maridhiano kati ya Waislamu na Wakristo. Hakuna ubaguzi. Tunakaa pamoja. Huyo hapo mnamuona huyo. Huyo ni Zainabu, mwandishi, mbona ameingia kanisani? Haja kuandika habari. Sisi hatuna ubaguzi. Sisi hatuna ubaguzi. Wa Tanzania tumezoea kukaa nyumba moja, anapanga Muislamu, anapanga Mkristo. Humo humo Muislamu na Mkristo wako humo. Ikifika Idi, jamaa anapika pilau na kula wote. Pasaka pilau na kula wote. Haya ndio maisha. Unataka nini tena? Unataka nini? Unataka chawa? Kakae bila kuoga utapata. Lakini sisi ambao tunakaa kwa amani.
Na utulivu. Hapa tunahubiri mwemwele safi, hamna shida. Sema amen. Wachungaji lazima tuhubiri amani. Nawaambia ndugu zangu, tuhubiri makanisani amani. Tuhubiri amani. Sio tu kuhubiri sadaka peke yake, tuhubiri na amani. Amani ndio kila kitu. Amani ndio neema. Amani ndio kutembea. Watu wanatembea mpaka saa 7 za usiku, unaona mtu anatembea. Anatembea tu, anatembea. Saa 7 za usiku unamuona tu kwe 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 kwe. We. Wengine utaweza?
Hawezi.
Mimi na marafiki zangu wako Kongo. Yuko rafiki yangu wakati vurugu zimetokea Rwanda, yeye ni Mkongo. Aliachana na mke wake, mke wake alikokimbilia hajui. Wakati ule mwaka gani ule umetokea vita kule Rwanda. Mke wake alikokimbilia hajui. Kimbia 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 mpaka akaja akatokea Tanzania. Ananiambia, ndugu yangu, Watanzania nyinyi hamjui vita, ndio maana mnachezea amani. Lakini sisi tuliona vita hatuwezi kuchezea hata kidogo. Tena hii vita hapo mmesikia tu ile mwaka 70 na ngapi ilikuwa haipiganiwi humu, wanapigana huko. Ingelikuwa imeingia humu ndio mngeshangaa. Kila mtu angekuwa anaogopa.
Haina macho.
Haina macho. Yule ndugu yangu ananiambia, bwana, nilikimbia, nikakimbia na gitaa tu. Kaja hapa, nilikaa naye karibu miezi mingapi hapa, alikaa. Ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu. Baadaye alirudi Kongo. Nakwambia ndugu yangu, wewe uwe makini na mtu kaza anazungumzia, alafu kuna watu wengine sio wanakuaje? Wamekaa kulaumu laumu tu, wanasema vibaya. Oh, mimi naona hapa hata sielewi chochote. Mimi naona hata hii serikali sielewi chochote. Uelewi nini? Mbona ukienda hospitali unatibiwa? Uelewi nini? Mbona basi ukitaka kwenda dawa unapanda? Uelewi nini? Eti mimi naona hii sielewi.
Bora sokoni na yeye.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waumini wangu mnanipata? Kama mnanipata pigeni makofi. Yaani vita ikiingia, walemavu na watoto wanapata shida. Hawajui kukimbia. Wewe angalia nchi zingine huko unakosikia vita, sijui imetokea nini? Vita sijui ugaidi, vitu gani vinatokea. Sikiliza kwenye nchi zingine uone mambo yanavyokuwa. Vurugu zinazotokea. Sisi wa Tanzania ni lazima tuwe makini.